Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mume wangu, unaleta kuniambia?
Nasikia raha, nimefurahi. Asante kwa kunikubalia nikuoe. Nimeshakuwa mumeo. Mimi hapa unaponiona, mimi ndio mume wako, nakupenda.
Bana, kwanza tuanze kwa kuwapa hongera Niffer pamoja na mume wake OG kwa kuweza kufunga ndoa, kwa sababu ndoa ni moja ya sherehe tatu ambazo tunatakiwa kuzisherekea. Ya kwanza ikiwa ni kuzaliwa, ya pili kuoa au kuolewa, ya tatu ikiwa ni kufa ama kufariki. Sasa wao wameweza kutimiza hii ya pili ya kuolewa au kuoa. Bana, ni muda mfupi tangu tumeanza kuona mahusiano yao kwenye mitandao, na of course maneno yamekuwa mengi sana, na sasa hivi ninavyokuambia huko Instagram imechafuka. Ni Niffer pamoja na OG, Mange Kimambi, na wambea wote wanazidi kuikamia hii couple au wanazidi kuwaongelea hawa watu wawili, Niffer pamoja na mume wake. Lakini moja ya watu ambaye ameshikilia kibwebwe au amevalia kibwebwe hili swala ni Mange Kimambi. Unajua Mange Kimambi amekuwa karibu sana na Niffer, na recently alikuwa akimshauri. Nakumbuka hata kipindi ambacho wafanyabiashara wa vipodozi pale Kariakoo alipomvamia Niffer na kuanza kumlaumu kwa sababu tu yeye anapunguza bei au kwa sababu tu anavutia sana biashara yake na kuzikandia biashara zao. Mange Kimambi alisimama upande wake akawa anamtetea na kuwaambia, kuwachamba wale wafanyabiashara wa Kariakoo kuwa wajiongeze na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Niffer kufunga ndoa na huyu mume wake OG, inasemekana kuwa Niffer ame fall in love kwa huyu kijana, na huyu kijana alishawahi kuoa huko nyuma mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Samirathe. Na mwanadada huyu inasemekana kuwa alikuwa ni mwanamke ambaye of course walipendana, na mwanadada huyu alikuwa ana watoto wawili, kumradhi hapo, ana watoto wawili, na huyu jamaa alikuwa akiwalea wale watoto wa mwanadada huyo kama watoto wake. Na inasemekana kuwa mshikaji huyu ambaye amemuoa Niffer OG ni jamaa ambaye aliachiwa nyumba za urithi, you understand? Hivyo akaenda akauza viwanja na nyumba, na baadaye akamuoa huyo mwanadada, na ndoa ilifanyika haraka haraka ili tu waweze kuishi wote na waweze kutumia hizo pesa za mirathi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye kaenda huyo mwanadada akaanza kuchepuka. Hapa naongelea kile ambacho Mange Kimambi alikiandika kwa sababu vita ni nzito mura. Sasa baada ya muda mfupi pesa zikawa zimeisha, unaelewa zile, kwa sababu pesa, unajua pesa usipotumia au usipoinvest kwenye biashara yote lazima itapotea tukiwa unatumia kila siku. So pesa zilivyoisha, yule mwanadada ambaye alikuwa kwenye mahusiano na OG, huyu ambaye ni mume wa Niffer sasa hivi, yule mwanadada akaanza kuact weird. Unajua zile pesa zimekuisha, alafu ndio unatoka nje unapata mwanaume mwingine ambaye ana pesa zaidi, basi lazima huyu wa ndani utaanza kumchukulia poa na vitu kama hivyo. Hapa nanukuu maneno ya Mange Kimambi kwa sababu mbea ni mzito sana. Sasa ikawa imeenda baadaye, mwanaume huyu ambaye ni OG akaa amefulia kabisa, na ndo hapo alipokutana na Niffer, mahusiano yakaanza. Na alipoanza, as you know, Niffer ni mfanyabiashara mkubwa na anajua machocho yote, machimbo yote ya biashara yanapofanyika, vitu vinapopatikana. China anasafiri sana, Dubai anaenda sana. Hivyo alivyokutana ilikuwa rahisi wao kuanzisha mahusiano, na of course Niffer ndiye mtu ambaye alifall in love mapema kabisa kutoka kwa kaka huyu ambaye anafahamika kwa jina la OG, na baadaye wakaanza mahusiano. Nadhani unajua kwenye ile wakati mpo kwenye mahusiano, of course ukiwa mfanyabiashara utatamani kuona mpenzi wako naye anajiingiza kwenye biashara kama hana mchongo, you understand. Na anaonyesha kwa haraka haraka mwamba alikuwa na biashara zake labda kama hizo za kuuza cover za simu. So Niffer alipoanza mahusiano na huyu jamaa, wakaanza hiyo biashara ya kuuza vifaa vya simu, na ambiwa Niffer ndiye ambaye alimfungulia hilo duka au alimuongezea mtaji ya hiyo biashara ya covers za simu. Wambea huko mtandaoni ni noma, na wambia wamefukunywa makaburi yote. Sasa kwenye kumfungulia hiyo biashara mambo yakaenda, ndo hivi karibuni wakawa wamefunga ndoa. Sasa nikwambie kitu kabla sijaendelea na huu mbea, acha nikukumbushe.
Unaambiwa PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus unaweza ukajishindia magari pamoja na pesa taslim. Magari kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kwa shilingi 500 ukicheza mchezo wote wa kasino unaweza kuondoka na hayo magari lakini pia unaweza kuondoka na pesa taslim. Ni rahisi sana. Nenda kwenye website yao ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co. Ukibonyeza pale juu kuna vimstari vimejipanga vitatu vinne, ukivibonyeza pale utakutana na promotion. Ukicheza mchezo wote pale casino unaweza kujishindia au unaweza kujiwekea bahati, nafasi nzuri sana ya kuondoka na gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Nenda akafanye yako. Sasa nikirudi kwenye umbea, unaambiwa sasa baada ya kufunga ndoa ndo maneno yakaanza, watu wakaanza kusema yale. Lakini pia Mange Kimambi baada ya wawili hao kufunga ndoa, unajua Niffer alitaka ndoa iwe ya siri, lakini kuna mbea mmoja akapiga picha akamtumia Juma Lokole, nyingine akatumiwa Mange, nyingine wakatumiwa wambea wengine. Na baadaye Niffer baada ya kugundua hilo akaingia Insta Live na kumchamba yule ambaye alisambaza hizo picha, kwa sababu yeye anasema alitaka harusi yake iwe ya siri. Mambo hayakuwa ya siri, picha zikapostiwa. Na baadaye alivyoingia na kumchamba huyo mtu, Mange akampa ushauri kwenye Instagram account yake, akaandika waraka mrefu sana wa kumshauri Niffer na kumwambia ushauri wa bure Niffer, kutoka kwa sisi wenye experience kubwa ya mambo haya. Mami, achana na ndoa za mitandaoni. Sasa Mange Kimambi ndivyo ambavyo alikuwa akimshauri Niffer. Achana na mambo ya mitandaoni na achana kusikiliza maneno ya watu. Inabidi ujifunze kutoka kwa wafanyabiashara wenzako ambao walishapitia hayo mambo. Na akamtaja hapa Junaitha ambaye pia ni mfanyabiashara ambaye naye alichanganya mapenzi na biashara, alafu mambo yakaja kuwa mazito upande wake, mambo yakafeli na vitu kama hivyo. Mange akamwambia Niffer, dada zako tumeolewa na wanaume wazuri kama pipi, yani Brad Pitt. Anasubiri tena na wanamijengo hapa LA, yani Los Angeles, na tunakula nao maisha kimya kimya, maana tunaijua mitandao inaweza kuharibu ndoa in 2 minutes. Jifunze kitu. Mange anajaribu kumwambia kuwa hata yeye anadate na wanaume wenye pesa sana huko Los Angeles, lakini umuone akipost kwa sababu anaelewa mitandao inaweza kakuachanisha na mtu wako dakika moja mbele. Lakini pia tukiachana na hayo, Mange Kimambi kuna makaburi aliyafufua ya huyu mume wa Niffer ambaye anafahamika kwa jina la OG, na makaburi yao ilifika hatua yakamkwaza sana huyu jamaa. Ikafika hatua jamaa sasa afunge kibwebu, kwa sababu mshikaji to be honest sio muongeaji, ni mpole, you understand. Jamaa ikabidi amjibu Mange Kimambi na kumpa dongo zito. Mshikaji aliandika hivi, jamaa anafahamika jina la OG na anatumia page ya ofisini kwake OG Phones na and Accessories. Jamaa alienda kwenye Instagram na kuandika, I respect you and I have never said a word to you. Hunijui, hujui familia yangu na unajiita mbea. Do your research, alafu ndo uje kuandika hizi mambo hapa. Leave my woman's peace alone. Ulikuwepo wakati unanifungulia duka. Who do you think you are? God or God, an angel? We pambana na mbabu wako. Mwanamke wangu na maisha yetu mwachie Allah na mimi. Wewe haikuhusu. Umeumia sana sababu jana kakuharibia trendi yako. We get it, but just chill. Hivyo ndivyo ambavyo OG ambaye ni mume wa Niffer alimuandikia Mange Kimambi. Sasa hapa ndugu yangu jamaa kaliamsha Mange, sijui sababu Mange najua kabisa hawezi kukaa na kitu moyoni, you understand. Sasa Mange naye akaja kwenye Instagram account yake na akamjibu jamaa hapa OG, kwa sababu nilijua tu Mange Kimambi hawezi kukaa na kitu moyoni. Mange naye amekuja ameandika, kwa wale ambao hampogo kwenye app hii ndio story ya mke wa Niffer. Leo kanajikomentisha kwenye peji yangu eti haka kauza unga feki kidogo ka hapo kuna kitu aliandika. Mange akaendelea na kuandika, huyu Ali aliishia kuwa kama houseboy wa Samiratha ambaye alikuwa ni mke wake wapo awali. Anaachwa ndani, ana babysit, yani alikuwa akilea watoto wa huyu mwanadada. Anaenda kuna neno hapo limeandikwa, that's how much Ali anapenda kulelewa na mwanamke, yani atavumilia chochote ili mradi apate mseleleko.
Yaani hapo kwa Niffer hatoki hata umkute Niffer na Yahaya, maana kwa Samiratha alikuwa anaachwa na watoto sio wake, na anaona poa tu ili Samiratha arudi na pesa za kula. Hakuna mwanaume hapo. Ila nimeambiwa kana ila huyu sio. Mnaambiwa mama yake huyu Ali yuko in shock, hajaamini kijana wake kaolewa na Niffer. Ali leo utakesha na mumeo, Niffer hakuna kulala. Tupumue kwanza. Haya ni maneno na huu ni umbea mzito sana. Hii ndoa ya Niffer bana imeingiwa na kidudu mtu. Unajua kweli Mange Kimambi hapo awali alimshauri bana masuala ya ndoa usiyalete kwenye mitandao kwa sababu wambea wanawafahamu vizuri sana. Na of course unajua mbaya wako ni mtu wa karibu, na mtu ambaye anamletea umbea Mange Kimambi au nani ni mtu wako wa karibu, yule ambaye labda anataka pesa. Na of course as you know pia Mange Kimambi ni mtu ambaye ananunua umbea. So we imagine unaambiwa kuna 500,000 hapo kwa ajili tu ya kumpiga picha mtu fulani na kumtumia Mange Kimambi. Man, umekwisha. So pesa ni kila kitu. Bana, mimi nikukumbushe tu kucheza mchezo wote wa Royal Win Plus kwenye promotion ya Royal Win Plus, mchezo wote wa casino, kwa sababu kuna nafasi wewe kuweza kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail, lakini pia na Toyota Harrier. Simple sana. Nenda kwenye website ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukienda pale kuna mchezo wa casino pale wowote ule kwa shilingi 500 ukicheza unaweza kujiwekea nafasi nzuri, lakini pia kuna mapesa, kuna magari. Unaweza kuondoka na gari yako yote pale Nissan X-Trail au Toyota Harrier, ukao na kula pupo tu kwenye ndinga yako. Nafasi bado unayo, nenda ukacheze. Mimi naitwa nicktozy, until next time. Bye bye.